أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز في سورة قاف: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا السماوات والأرض ما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. الآيات. بالدرس الماضي tulikoma kwenye aya ya 38, walaqad khalaqna as-samawati wal ard, tukakomea hapa kuonesha khalq Allah للمخلوقات العظام وهي السماوات والأرض، ورد شبه اليهود الذين اتهموا الله سبحانه وتعالى بالإعياء والنصب والتعب، يقولون استراح في يوم السابع وهو يوم السبت، لذلك هم ما يعملون يوم السبت hawafanyi kazi. Wakiulizwa wasema siku hii Allah alipumzika na sisi tupumzika. Hadha min safahihim wa jahlihim. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala radda alayhim, قالوا ما مسنا من لغوب. وفي الأحقاف قال ولم يعي بخلقهن بقادر. لم يعي يعني ما تعب، hakuchoka Allah subhanahu wa ta'ala. Tachoshwa na nini? Wa huwa yakhluqu biqawli kun, na ameumba mbingu na ardhi kwa huo muda lihikma, lihikma aradaha Allah, sio kwamba ameshindwa kuumba lahdha subhanahu wa ta'ala. ثم أراد أن يسلي نبيه صلى الله عليه وسلم من إيذاء المشركين والمنافقين، فقال فاصبر على ما يقولون، فاصبر على ما يقولون. Subiri, subiri kwa maneno ya udhia wanayokuambia almukadhibun walmunafiqun walmushrikun. Yani Allah amwambia mimi najua waudhika na ni uchungu kutukanwa bila shaka, na kutukana Allah na kutukana Uislamu ni uchungu bila shaka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amwambia fasbir, subiri kwa yale wanaoyasema. وفي آية أخرى قال ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. Allah subhanahu wa ta'ala mimi najua kifua chako unavyohisi dhiki na udhia na huzn na kufikia wanapotusi, wanakutusi wewe na tusi Uislamu bila shaka. Wa hakadha almu'min, almu'min siku zote idha sabba ahad ad-din au Allah au ar-rasul au ahkam al-islam, la shakka mu'min yoyote yaghar, yusibuhu ghayra an ad-din ويغضب لله سبحانه وتعالى، ما يرضى هذا، ما يرضى هذا. Na hii ndio sifa al-iman. Lakini ilipokuwa mazingira ya da'wa na tabia ya da'wa ni hivyo, sasa utafanya nini? Ni utupe hii shughuli ama uendelee? Itabidi sasa subiri, subiri, wasbir ala ma yaqulun. Na siku zote yale utakayokuambiwa ala sabili da'wa, usitarajie mambo atakufurahisha pia yote, abadan.
الغالب mambo mengine itakuwa inda almutarabbisin walmughridin walhaqidin lid'awa, lazima tatusi da'wa, tusikie uchungu bila shaka, lakini subiri. Ndio maana yake, yani usitupe hii shughuli kubwa ya da'wa ila Allah kwa maneno ya sufaha min an-nas والمكذبين لهذه الدعوة وغير ذلك. فاصبر على ما يقولون. Kisha akamlekeza ibada ambayo itamsaidia kusubiri. Allah akbar. Dallahu wa arshadahu subhanahu ila ibada, idha fa'ala hadhihi al-ibada yaqwa ala as-sabr, atakuwa na nguvu ya kuweza kutahammal na kusubiri. Faamarahu bil-isti'ana bis-salah, bil-isti'ana bis-salah. وقال في آية البقرة واستعينوا بالصبر والصلاة، استعينوا بالصبر والصلاة. فالصلاة إعانة على المصائب والابتلاءات. لو كمان بيها وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. وسبح يعني وصلي، فالصلاة يستعان بها إلى الكربات، عن الكربات، عن الأمور المشاق العظام. والنبي صلى الله عليه وسلم كان إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة، كما في الحديث، أصيبه هم، أصابه هم ولا حزن ولا غم ولا ضيق، توضأ يصلي لله ركعتين تطوعا لله ركعتين، فينشرح صدره ويذهب ما به بإذن الله، بإذن الله. Na ndio maana hapa hapa mwambie hivyo hivyo, fasbir ala ma yaqulun, kisha akamwambia wasabbih bihamdi rabbika, wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shams, yani salat al-fajr, salat al-fajr. Sabbih yani salli, salli qabla tulu'i shams huwa salat al-fajr. Na qabla al-hijra, qabla al-hijra sala za faradhi zilikuwa tatu. Swala za faradhi zilikuwa tatu. La, kabla al-Isra, si kabla hijra, kabla safari ya Isra na Miraj. Swala zilikuwa ngapi? Tatu. Kabla tulu'i shams swali mara moja wa huwa al-fajr, wa qabla al-ghurub tusali mara moja wa huwa al-asr. Na faradhi ya tatu ilikuwa ni qiyamul layl, qiyamul layl. Sasa hizi zilikuwa faradhi tatu kitambo kabla ya safari ya Isra na Miraj. Kana almuslimun yusallun al-fajr, na hiyo ndo kabla tulu'i shams, wa qabla al-ghurub ni al-asr, yusalluna al-asr wujuban wa fardan. Na sala ya tatu nini? Al-layl, salatu al-layl huwa at-tahajjud. Thumma ba'da dhalik ulama sema alipokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam Isra, ikaondoka hiyo hukumu, ikaja sala tano, ikaja sala tano. Na almu'minun sallu qiyam al-layl wujuban hawlan kamilan. Hii hali ilikuwa mwaka mzima hizi sala tatu, mwaka mzima watu walikuwa faradhi hizi qiyam al-layl lazima na hizi sala mbili, asr na fajr. Wakakaa katika hali hiyo mwaka mzima mpaka ikaja nasakh, ikatoa sasa, ikaja sala tano na qiyamul layl tukaondoshewa sisi, akabakishiwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwake yeye ile wajibu kaendelea. Kisha Allah akateremsha takhfif, takhfif, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthi al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifa. Wazi? Thumma qala ba'da faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. واضح؟ أو قبل ذلك قال علم أن لن تحصوه، mtashindwa mtalemewa, hamtaweza kuhesabu أوقات الصلاة. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم، خفف الله عنكم ورفع عنكم قيام الليل. Na mwanzo alikuwa amesema qum al-layla illa qalila, amr ila ar-rasul wal umma, ثم جاء التخفيف فقال علم أن لن تحصوه فتاب عليكم، فخفف عنا قيام الليل. Na Tukaambiwa kama tutataka kusali tusali kwa chochote, ma tayassara al-Quran walau kana aqalla min thuluth. Wazi? Amma al-fardhiyya ikabakia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwetu sisi Allah katupa takhfif, ikabakia ni mustahabba, salatu al-layl mustahabba istihbaban shadidan. Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shams, na usali kwa ajili ya Mola wako, usali kwa ajili ya Allah qabla tulu'i shams, yani salat al-fajr. فسر بهذا، فسره العلماء بصلاة الفجر. وقبل الغروب يعني فسر بصلاة العصر، usali asubuhi na jioni. Na hizi ni awqat muhimu, bali salatu al-fajr wa salatu al-asr zikabakia fadhila zake. Nimekuja fadhila kadhaa za salatu al-asr na salat al-fajr alladhi yuhafiz عليها. من الفضائل لهاتين الصلاتين أنهما سبب للنعمة، نعمة الرؤية، رؤية الله في الجنة. من الأسباب يا هذه النعمة العظيمة رؤية الله في الجنة هذه الصلاتين، هاتين الصلاتين. جاء عن جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه وأرضاه كما في الصحيحين حديث جرير أسمى: كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم فنظر إلى القمر ليلة البدر. سمى جرير رضي الله عنه tulikuwa tumekaa pamoja na Mtume صلى الله عليه وسلم usiku wa Badr, usiku wa 15, mwezi umekamilika. Katazama ule mwezi na sisi tukatazama sote. Kisha Mtume akatuambia, qal ama innakum satu'raduna ala rabbikum fatarawnahu kama tarawna hadha alqamar, nyinyi mtakuja kuletwa mbele ya Mola wenu mumuone kama mnavyoona huu mwezi, yani bila kupingwa, kupingana. Wewe unapotazama mwezi wahisi kitu, kuna kitu cha kupinga? Kila mtu anaona hur, afanye hivi wala hivi kwamba atafuta kuona. Kiinua macho utunda mwezi huu. Hivyo ndivyo utakavyomuona Mola wako uso wake. Kifanya hivyo utamuona Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na kila mmoja atamuona ala qadri imanihi wa amalihi. Nas mutafawitun fi hadhihi an-ni'am fi al-janna. Kila mtu iman ikiwa kubwa, kila kimuona kwa ziada zaidi kuliko ambaye kwamba imani yake ni ndogo. Wa hakadha. Kisha akasema la tudhamuna fihi, hamutapingwa, mtakuwa hamupingani. Bihaitha mtu mashindana, wanipinga, hakuna mtu anampinga mwenza, kila mmoja anamuona Mola wake. Kisha akataja sababu akasema fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla ghurubiha faf'alu. Hadha huwa, hadha mahall ash-shahid. Fa in istata'tum, mukiweza, alla tughlabu, musishindwe, musilemewe na hizi swala mbili, basi fanyeni, musilemewe ndio mupate hii neema. Alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i ash-shams wa huwa al-fajr, wa qabla al-ghurub wa qabla ghurubiha wa huwa al-'asr, au hiya salat al-'asr. مثل الآية فسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ففسرها بها الآية، ففسر هذا الحديث بالآية kwamba المراد هنا سبح هذه الصلاتين. Na katika faida yake nyingine nini? Annaha yaqwa, au man fa'ala hadha yaqwa ala sabr, yaqwa ala sabr, itakufanya uweze kusubiri na kuhimili na kutahammal mambo ma dumta anta muhafiz ala hatain as-salatain. واضح؟ فهذا مهم جدا، فينبغي الحرص. Swala zote ni muhimu na swala zote ni faradhi, lakini la shaka a'mal zapitana. فضائل za salat al-fajr مثلا اختلف عن الصلوات الأخرى، وكذلك صلاة العصر، واضح؟ اختلف. نعم، مكوجة أدلة pia خاصة kuonesha umuhimu zaidi wa hizo swala mbili, والعشاء كذلك، نعم، وغيرهم.
Wa min al-layli, pia usiku yani usali. Usiswali tu mchana peke yake. Wa min al-layli fasabbihuhu wa adbara as-sujud. Wa min al-layli, na sehemu ya usiku pia itenge ya kusali yani. Na sehemu ya usiku pia swali, itenge sehemu fulani ya usiku uswali. Wa adbara as-sujud. Adbar as-sujud فيه قولان للعلماء المراد بأدبار السجود النين. أدبار السجود بعض علماء ميونا ني التسبيح أدبار الصلوات المفروضة، نكوليتا زي أذكار 33 33 بعد يا صلاة زفراذي. Kwa hivyo swali sala na baada ya sala yani usabbih. Wa min al-layl, المراد من الليل تكون nini kulingana na kauli awal al-isha'ain, yani al-maghrib wal-isha. Kulingana na kauli ya kwanza itakuwa ni al-maghrib wal-isha. Kwa hivyo wa min al-layli, na zile swala za usiku mbili yani maghrib na isha, wazi, fasabbihu yani fasalli, zisali swali kwa ajili ya Allah, yani zisali hizo swala, kisha na baada ya kusali yani fasabbih pia adbara السجود، يعني أدبار السجود. المراد بالسجود يعني الصلاة، من باب إطلاق الجزء وإرادة الكل، وهذا موجود في اللغة. Inatajwa sehemu ya kitu kinakusudia kitu chote. Tutaja sehemu ya sala kusudia sala kamil, واضح. Sangine الركعة أو الركوع تطلق الصلاة، الركوع تطلق بالصلاة، 4 ركعات أو ركوعات يعني الركعة كامل، والركعة هي الصلاة. والسجود يعني مراد آية hapa السجود يعني الصلاة. Kwa hivyo ni hizi swala mbili ambazo zaswaliwa baada ghurubi shams ambao ni usiku, nao ni al-isha wal maghrib. Na hizi adhkar sio ulete isha na maghrib, yani sala zote, adbar as-salawat al-mafruḍa. واستدلوا بحديث أبي هريرة في الصحيحين، الحديث المعروف ذهب أهل الدثور بالأجور، لحديثه Mtume صلى الله عليه وسلم kaambia wale fuqara al-ansar, na nyinyi mkitaka kufikia hawa aghnia kwa kutoa sadaka zao, basi tusabbihuna dubura kulli salati maktuba 33 وتحمدون 33 وتكبرون 33. واضح كما في حديث. وفي لفظ 34، وفي لفظ تكبير 34. Kwa hivyo hapo mtakuwa mmetoshana na wale aghnia. القول الثاني kwamba أدبار السجود جمهور مفسرين، بل جمهور علماء wengi wanasema kauli ya pili. Nao nini أدبار السجود؟ Yani rak'ata بعد المغرب، ni zile raka mbili za baadia ya salatu al-maghrib. ومن الليل فسبحه، ففسروا هنا الصلاة المراد بصلاة الليل يعني المغرب، فسبحه يعني فصلي، يعني الركعتين بعد المغرب. وهذا قول جمهور السلف، منهم عمر وعلي والحسن بن وعبد العباس وأبو هريرة وأبي أمامة، وبه قال مجاهد وعكرمة والشعبي والنخعي والحسن وقتادة وغيرهم. Wengi من السلف فسروا أدبار السجود ni raka mbili za baadia za maghrib. والليل المراد صلاة الليل هنا المغرب، المغرب، وكلها صحيح ولا تعارض إن شاء الله. إذا قيل أدبار الصلوات فهي صحيحة أي تجي تسبيح، وإذا قيل الليل يعني العشاءين مغرب عشاء أو مغرب peke yake na baadia yake فلا حرج بها، لأن كلها من صلاة الليل. Zote katika swala za usiku tulohimizwa kuswali. Kwa hiyo almuhim huna wa min al-layl akusudia faradhi sio za sunna, kusudia zile za faradhi sio za sunna.
Kwa hivyo hii ni dalili ya kuonesha wazi kwamba ينبغي للمؤمن أن يستعين بالله في أمور الصعاب بالصلاة، أن يستعين بالله بالصلاة. فالصلاة يعني من أهم العبادات التي تتوسل بها إلى الله أن يعينك في أمورك. Ukisongwa na dhiki ulimwenguni na haja na faqr au haja au marad au shay, قم صل لله ركعتين، alafu nuie التوسل إلى الله بهذه هاتين الركعتين، ثم ادعو الله ما بدا لك بإذن الله تعالى. تعان بإذن الله تعالى، لأن الصلاة أفضل الأسباب. ثم قال تعالى بعد ذلك، sasa amemaliza sura, anahitimisha sura kwa kuzungumzia juz'an au shay'an min ahwal al-akhirah wa ahwal al-akhirah يوم القيامة. La shaka hii sura ina mawaidh mingi, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha kuisoma kwenye Jumaa au kwenye Eidain, kisoma sana kwa sababu imebeba ahwal nyingi, imebeba tauhid, nahi ani shirk, ibraz wa idhar qudrat Allah subhanahu wa ta'ala wa baadhi sifat Allah subhanahu wa ta'ala. وتكلمت السورة عن الموت وعن سكرات الموت، الرجوع إلى الله وغير ذلك. ثم ختمت السورة بأهوال يوم القيامة وما سيكون في آخر أيام الدنيا yatakao kutokea na ahwal. Kwa hivyo kama ni masala ya mawaidh, هذه السورة والله من أجمل السور ambazo kwamba jumia fiha almawaidh, ambazo kwamba mu'min anahitajia kumfikisha kwa Mola wake kwa salama subhanahu wa ta'ala. يقول الله تعالى واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hii aya amwambia mtume wake wastami', yani ya Muhammad, ya Muhammad istami', sikiliza, sikiliza na usikie. Usikie nini? Yauma yunadi almunadi min makanin qarib, pindi atakapoita mwito. Almunadi yani min almalaika, والمراد به أو المراد بالمنادي هنا إسرافيل، المراد به قيل إسرافيل هو الذي ينادي النداء، وقيل ملك من الملائكة، وقيل ملك من الملائكة. Bado Israfil hajavivia, atateremka malaika. Atateremka wapi? Atateremka min makanin qaribin ila al-ardh, yani ila as-samaa, kweli min makanin qaribin ila as-samaa. Na ni mahali gani ambapo kwamba kwenye ardhi ni karibu na mbingu? Qala al-ulama al-murad biha Baitul Maqdis, Baitu al-Maqdis. قال العلماء هذا أقرب أرض إلى السماء في الدنيا. Mahali palipo karibu sana na juu ni Baitul Maqdis, pako karibu sana na as-samaa. Sasa hapo ndio atashuka huyo malaika, atanadi hapo, yunadi almunadi, atanadi hapo. Ya'muru Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ataamrisha malaika min almalaika anadi ala sakhra fi Bait al-Maqdis, ataita. طيب, atakuja kwenye sakhra, kwenye jabali fi Bait al-Maqdis, atasimama hapo. Wazi? Paitwa al-makanu al-qarib hapo, makanu qarib, yani qarib min as-sama. سمي قريب لأنه قريب من السماء، أقرب مكان في الأرض ni hapo ila السماء. Atasimama hapo huyo malaika, atanadi, atasema nini? Ataita, atasema Ayatuha al'idhamu al-baliya, ayatuha al'idhamu al-baliya, enyi mifupa iliyochakaa iliyooza kama mchanga, tayita ile mifupa sasa tayari kusimama, yani tayari kusimama. Wal awsal almutaqatti'a, na viungo vilivyochanika, viungo vilivyochanika chanika kupotea kwenye mtanga, na zote hizo fi ilmi Allah. Undhuru ihatat ilmi Allah. Nyuma aya za nyuma tunsoma Allah qal qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum, yani min ajsadihim. Subhanallah. Allah sema najua kilicholiwa na ardhi kwenye miili yenu. Yani ni miili mingapi iliyozea ardhi imeliwa na ardhi, yote yanaijua. Subhanallah. Kam yani min al-bashar mata منذ khuliqa al-insan, hata hatujui. Lakini kila ulelezikwa kwenye ardhi ya kalima anajua nyama hii imeliwa na ni ya nani na ya nani na kiwango chake, wa kila shay ila leo ila qiyam saa. Wazi wote fi ilmi Allah, wazi fi ilmi Allah. Na ndio maana malaika ataambia anaja waite wote alladhina ukilu fil ardh, inna Allah ya'murukunna an tajtami'na li fasl al-qada. Hii ndo nidaa ya malaika, atasema inna Allah ya'murukunna, sasa Allah anawaamrisha nyinyi mifupa na viungo mjikusanye, an tajtami'na, mjikusanye, msimame moyo mtu sawa sawa, muje mbele ya Allah li fasl al-qada, kuja kuhukumiwa na kulipwa, kuja kuhukumiwa na kulipwa. Hadha. Kwa hivyo yani na maana baada ya hapo itafuatia saiha wa hiya an-nafkha, taviviwa. Kiviviwa sasa itasimama kila kiumbe, itasimama kila kiumbe, wanatoka tena mbio. Yauma yakhrujuna min al-ajdath sira'an, yani musri'in, sio pole pole, kila mtu akitoka na mbio aelekea mahshar, mahal alijtimaa wa alhisab waljazaa. Kwa hiyo ndo mwito huyo malaika ataita, yunadi almunadi min makanin qarib wa huwa baitul maqdis. Atapanda kwenye kijabali Baitul Maqdis, fayunadi hadha an-nida, ayatuha al'idham, ayatuha al'idham al-baliya wal awsal al-mutaqatti'a. Inuken, inuken. Sasa kila mtu anasema hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Alikuwa amelala, sasa atakapokuona amefufuliwa, ameamka, kila mtu atakiri. Haya maneno yatasemwa na mwema na yatasemwa na muovu. Hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Mu'min atasema kwa furaha na yaqeen kwamba limetekelezeka lile alikuwa kiliamini na amefufuliwa kweli. Na kafir atasema haya maneno tahassuran wa nadaman, kwa kujuta, silikuwa tunaona hakuna kufufuliwa, kumbe hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun, kumbe kweli. Kwa hiyo hii ibara itasemwa na wote wawili, waovu na wema. Kila mmoja ataisema kwa hali yake, ay amali yake. Mwema ataisema kwa furaha na akiwa na yaqeen na ahadi ya Allah kama ametekeleza, na ule muovu na mbaya ataisema kwa kujuta kwa nini hakujiandaa na hiyo siku. Bado Allah ielezea hiyo siku ni siku gani? Yauma yasma'una as-sayhata bil haqqi. Hiyo siku ni siku watakayokuisikia as-sayha wa hiya sur, ikiviviwa sasa. Itaviviwa parapanda na Israfil bil haqq, لأن أمر من الله، أمر من الله سبحانه وتعالى. Huyu malaika avivie وهو إسرافيل عليه السلام.
Hiyo siku wale watakuwa hai wote yus'aqun, yus'aqun, watakufa wote wakisikia hiyo as-sayha. Was-sur huwa al-qarn, yani al-buq, ni pembe inayoviviwa. الصور القرن يعني كما في الحديث. والقرن هو البوق, ni ile pembe yenye tundu kuchini inaviviwa, inaviviwa. Iko vipi? Allahu alam, Allahu alam, lakini unajua itaviviwa, na mwenye kuivivia yuko tayari, yuko tayari kufanya hiyo kazi, yuko tayari kufanya hiyo kazi. Wajaa fi sahih anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam su'il, kwa nini hutanaam na ulimwengu watatawassa fiha? Faqala alayhi salatu wassalam, kaifa an'amu, kaifa an'amu wa sahibu as-sur qad iltaqamahu wa hana jabhatahu. Vipi mimi nitakaa ulimwenguni kwa kustarehe na kujisahau hiyo, na yule Israfil qad iltaqama, shaishika ile sur, akishaweka kwenye mdomo, wahana, tayari akishainama, yuko tayari kuivivia. Yantadhiru al-amra min Allah, yantadhiru al-idhn au al-amr min Allah, tayari akiambiwa vivia na vivia. Sasa mimi nitakaa vipi ulimwenguni kwa kujipanua kwa raha kila aina? Ma mastata, yani khaf saa zote tasimama kiyama, khaf saa zote tasimama kiyama. جاء عند الحاكم في المستدرك من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، أسمى متومي صلى الله عليه وسلم، يعني في هذا في معنى الآية، إن طرف صاحب الصور، إن طرف صاحب الصور، طرف يعني macho, macho yake. Inna tarfa sahibi sur, hakika macho ya Israfil yule mwenye kuvivia ile sur, mundhu ukila bihi, kuanzia apewe hiyo kazi, siku ile alipopewa hiyo kazi, macho yake yako vipi? Musta'iddun, yale macho yako tayari, yanzuru nahwa al-arshi, anatazama arshi hivi apepesi, asije kaamba vivia wewe ameghafilika ameangalia kwingine. Subhanallah. Huyu ni kiumbe toka umbwe, shughuli yake niyo mpaka ulimwengu ishi mpaka kiyama, wala hachoki. Anakaa tu hivi anatazama arshi, hakuna kuchoka, hakuna chochote, maifturun. Anatazama arshi hivi, akiambiwa vivia tayari, ili asighafilike. واضح؟ هذا يعني هذا عبادة الملائكة والتواضع وخضوع الملائكة لله سبحانه وتعالى. نهاني ملائكة وكوبة وكوبة سوا، مع أنهم ذليلين عند الله، أمام الله سبحانه وتعالى. وهو سمى إن طرف صاحب السور منذ وكل به مستعد ينظر نحو العرش. Hapepesi, macho yametoka hivi anaangalia tu arsh. Kwa nini anafanya hivyo? Makhafata an yu'mara qabla an yartadda ilayhi tarfu, kabla kupepesa. Subhanallah, yule muda kupepesa pia anaona atakuwa amechelewa. Allah akbar. Hii ndo sasa, hii ndo ni tawaiya wa kamalul istislam lillah. Ameyafungua hivi hapepesi, kwa sababu akifanya hivi kupepesa kile kipindi amefumba macho taweza kutoka amr ikasadifu kipindi kile mfumba kafumbua, na ni haraka kupepesa nini muda gani? Allah, انظر سرعة الاستجابة, سرعة استجابة هذه يوم عجيب جدا. Hiyo ndo hali ya Israfil. Asema maana kutukuya macho ameyatoa hayafungi, hikma au malengo ni hayo, makhafata an yu'mara qabla an yartadda ilayhi tarfu. Thumma qala sallam ka'anna 'aynayhi kawkabani durriyan, macho yake yanavong'ara kama zile nyota zinazomemetuka, macho yanang'aa yako hivi, anatazama na ameng'arisha macho sasa na kama arsh. Amri ikija huko kutoka kwa aliye juu ya arsh subhana, awe asichelewe.
Wazi? Hii ndo hali ya huyu malaika. Billah alaikum, na hachoki. Hachoki. Na ubudia hawa viumbe utastaajabu ukiangalia riwaya zingine namna inavyoelezea. Jaa fi alhadith أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أن الملائكة يلهمون، واضح، يلهمون التسبيح كما تلهمون النفس، يلهمون التسبيح كما تلهمون النفس، يعني wametiwa ilhamu ya kusabbih vile mnavyopumua nyinyi. Kuhema utoa pumzi, kupumua pumzi, wachoka kupumua, ukibana pumzi utakufa, sio? Zikizuiliwa pumzi zako utakufa, sio? Maisha yatapotea. Sasa vile wewe unavyopumua ndio tasbih kwa Allah. Ma yafturun, ma yamallun, ma yanqati'un, ma yanqati'un, yusabbihuna al-layla wan-nahara la yafturun. Hawachoki, hawakatiki na ibada. Sasa hawa viumbe yani, sasa ukisoma ibada za hawa sasa utajidharau wewe mbele yao bila shaka. Utasema basi kama lau faradhna kwamba Allah atahitaji ibada, angehitaji za malaika, si zetu. Zetu hizi za hali yake ni hii. Angalia ibada zetu muna nne kilinganisha na za malaika. Wa ma'a dhalika Allahu ghani an kulli hadha, hahitaji ibada ya malaika wala yetu, wala yetu. Wazi? Hii inaonyesha adhamatullah wa qudratullah subhanahu wa ta'ala ala khalqihi. طيب، يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. هذه الصيحة تنفق بالحق لأنه أمر من الله، وكل ما عند الله حق بلا شك. Itaviviwa kwa haki لأنه أمر من عند الله وكل ما عند الله حق. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. Hiyo siku itakayokuvivia hiyo parapanda sasa ndio siku ya watu kutoka kwenye makaburi. Ndio siku ya watu kutoka kwenye makaburi na kuelekewa kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kuhesabiwa. Kwenda kuhesabiwa. Thumma qala Allah Ta'ala inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilayna al-masir. Inna nahnu nuhyi, mimi ndiye mwenye kuhuisha. Allah sema Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yakhluqu al-hayata fil makhluqat. Yakhluqu al-hayata fil makhluqat. Kiumbe Allah subhanahu wa ta'ala anamuumba, alafu baada muda anavivia uhai, ruh, anaingiza uhai. Wazi? Adam khalaqahu biyadi thumma nafakha fihi ar-ruh, alaysa kadhalik? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia kuhusu janin, yujma'u khalquhu fi batni ummi 40 yawm 40 yawm 40 ya tatu ndio anafanya nini? Anatiwa uhai, ruh, yunfakhu fihi alhaya, anaviviwa uhai. Wala hakuna yoyote anaweza kufanya hili isipokuwa Allah. Wewe mwanadamu igiza mwangize Mola wako mpaka uchoki, huwezi. Utachonga sanamu kwa mbao, utalichonga sanamu kwa mawe, kwa plastiki, ulichonge ulichonge, ulitie mato, umfanye atakavyo kumfanya yule sanamu. Baada ya hapo avivia uhai, utaweza? Khalas. Utakwenda kumtia mabetri na nyaya, awe kifanya hivi kifanya, hono ndo uhai. Haya, stima imepotea na uhai wake hakuna ile kiumbe, kwisha, hakuna pa kuchaji. هذا خلق الإنسان. خلق الإنسان يعني صنع الإنسان. والخلق إذا أسند إلى المخلوقات ما المراد بها؟ الصنع. الصنع سو خلق الإيجاد ambao nafanya Allah subhanahu wa ta'ala albari, la واضح. الإيجاد هذا كل الأصل من عند الله. نعم mwanadamu صحيح يصنع، واضح. Allah subhanahu wa ta'ala قال وتخلقون إفكا، kuhusu asnam, kuhusu wale wanatengeneza masanamu, akasema nini? Watakhluquna ifka, munaumba urongo, waola wa urongo alafu maabudu kwa mikono yenu. ايش معنى تخلقون؟ يعني تصنعون هذه الأصنام Thumma ta'budunaha iftira'an 'ala Allah wa ifkan, ni uzushi na ni urongo, wale si waula alis kadhalik. Kwa hivyo mwanadamu hata kama anaumba kwa maana yake yeye, yani kutengeza, hawezi kuvivia uhai biri atie uhai kiumbe abadan. Na ukitaka kumwambia hivyo utaka kumfanyia taajiz mwanadamu. Mtoto ataviviwa uhai kwenye tumbo la mamake 40 siku 120 kitimu, tatuma malaika fayamfukh fi ruh biidhnillah. Anapozaliwa yule mtoto, akishakuzaliwa akikaa kidogo akafa, yule mtoto akafa. Sasa ametimia maumbile yake yote. Sasa Allah alimuingiza uhai kwenye tumbo la mamake alipozaliwa, akachukua uhai wake, hawerudishi biri yule mtoto muingize uhai, atembee, aseme, alie. Utaweza? هذا قدرة الله. Sasa هذا اللي نتكلم، ما أحد اللي اجتمعت الإنس ولا الجن ما يستطيعون أن يفعلوا ما فعل الله سبحانه وتعالى. واضح؟ Kwa hivyo hii ndo maana aya inna nahnu nuhyi, mimi ndo ninaoingiza uhai, naumba uhai kwenye viumbe. Wanumitu, na mimi ndio ninayefisha, nayeua viumbe wakati wake ukifika. Kila mmoja lahu ajal. Wa ilaina almasir, na kwangu mimi ndio mtarudi nyote, wote viumbe. Utazaliwa, utainukia, utafanya amali unazozifanya, thumma utakufa. Baada ya kufa, tofauti yetu sisi na kufar ni kufar ya golon, baada ya kufa wewe utazikwa, utakuwa mtanga wa khalas, imekwisha, hakuna kufufuliwa, hakuna lolote, hakuna kufufuliwa, hakuna chochote. Hii ndio itikadi yao. Shakufa ndio basi. Na sisi Waislamu tunaitakidi nini? Alhayat baada, tena akmal haya baada almamat. Kuna kufufuliwa, kuna kurudishwa mbele ya Allah, kuna kuhesabiwa, kuna na kulipwa. Haya ndo mambo tunatofautiana na hawa kufar. Wao wasema kifa enda zao tu. Hao wengine wasema watakufa lakini roho yake iko haifi, utembea. Tasalsul al-ahdath يقولون قول الفلاسفة، الغلاة منهم يقول تسلسل الحوادث، roho yako ukifa itaingia kwenye kiumbe chingine itembee. انظروا السفه، الدهريون هؤلاء يقولون الدهريون. واضح؟ المهم kila roho subhanallah ina mwili wake umeakilishwa. هذا هو. إذا أوجدت الروح، لما سمى الروح إذا أوجد خلاص لا يفنى، اللي يفنى الجسد. الروح إذا أحدث خلاص أحدث إلى الأبد. Sasa mwili utakufa uoze, الروح باقي، أليس كذلك؟ الروح إذا أحدث لن يفنى، هكذا يقول علماء العقيدة، إذا أحدث خلاص. فيفنى الأجساد، تأوزة تشانيك تكوى مشانغا، يبقى الروح عند الله سبحانه وتعالى. واضح؟ فالروح إما منعم مع الجسد أو معذب معها. وإلينا المصير، يعني تترودك الله سبحانه وتعالى. Na hii aya ni mauidha kwetu sote, twajua hatuna tunayempenda isipokuwa Allah. Kila mu'min mahbubuhu al-awwal huwa Allah, hana mahbubu, na atafanya juu chini amridhishe kipenzi chake baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. فالله سبحانه وتعالى يحب ويحب, yeye wapenda waja wake na sisi tumpenda subhanahu wa ta'ala. Wazi? Sasa ikiwa wewe una yaqeen kwamba kuna siku naenda kukutana na mpenzi wangu nayempenda, na hiyo siku yaja, na ameniambia nimtayarishie ukakutane naye vizuri kwa furaha na neema na starehe utakayokuipata. Wazi? Sasa ikiwa hali ni hiyo, mwanadamu kawaida maumbile yake huwa anapenda kumtayarishia yule anayempenda kwenda kukutana naye.
Lis kadhalik. Basi kama unampenda Mola wako sawa sawa, tuhibbu Allah mahabba haqiqiyya shar'iyya, lazima utajiandaa kwa hiyo siku ya kwenda kukutana naye, ukutane naye fi ahsani hal. Lis kadhalik, uende na mzigo kwa amal salih ambazo utakwenda nazo mbele ya Mola wako, wewe ukafurahi kwa yale aliyokuandalia minan naim wal fadl. Lakini kusema tu kwa mdomo nampenda Allah, nampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ibakia hapo, ndo mapenzi yako yamalizikia hapo. Huko ni kutofahamu vizuri, ni utovu wa ufahamu mzuri na ufahamu sahihi. Ikiwa wampenda Mola wako, mbona hujitayarishi kwenda kukutana naye? Haingilike kilini. Maana yake wewe kama wewe mahbubu wako ni Allah, mahbubuk wa huwa waliyuk subhanahu, anta tuhibbu. Kwa nini hufanyi mambo yeye anayoyapenda Mola wako wewe uyafanye, ukayafanya, ukajiandaa kwenda kukutana naye? La shaka anna hadha fi ibra wa idha, na tambihi ya mtu aliyojisahau azunduke, mtu aliyojisahau azunduke. Na fitra ya mwanadamu ameumbwa hivyo, kujitayarisha akiwa anajua anaenda kukutana na anayempenda. Wazi? Na yote mnafahamu haya, yote mnafahamu, hata fi masail dunia موجود هذا. واضح؟ Kwa hivyo المحبة الشرعية الحقيقية تقودك إلى طاعة الله, hakuna isipokuwa ni hivyo. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alizungumzia jambo hili kwenye Qur'ani kwa uwazi wa hali ya juu. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, faja'ala al-ittiba' mahabba, kufuata ndio kupenda. Usidanganywe na yoyote. Ikiwa wewe humfuati dini ya Mola wako humpendi, hata ukasema kwa mdomo mimi nampenda, ni mrongo. Hii aya ulama wanaita aya mtihan, ya kumtahini mtu. Wewe dai utasikia watu kukwambia yarfauna aswata, sisi na mtumi na mtumi na sisi paka kufa, sisi na mtumi na mtumi na sisi paka kufa. Jazakallah khair, maneno mazuri haya ndo tunayoyataka. Alafu tukiangalia vitendo vyako, Mtume Muhammad sallallahu alaihi anaenda huku barabara yake, wewe enda huku. Sasa sisi na mtume na mtume na sisi paka kufa, itakuwa vipi hapa? Na huku tuambiwa na Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, tumfuate mtume. Tukimfuata barabara yake ndio tumempenda yeye, tumempenda na Allah. Aliskadhalika. Kwa hivyo hakuna mapenzi bila kitendo. Hakuna mapenzi bila hii, hata kwa mustawa ndogo ya fahamu. Wazi? Hata mtoto mdogo ukimuuliza babako akupenda, atakwambia babangu yanipenda, au atakwambia hanipendi. Ukimuuliza kwa nini, si atakwambia ni tiba, kwa sababu nimemtuma hakunifanyia. Hata mtoto mdogo anajua kupenda ni kitendo. Na mpenda babako kwa nini? Maana ananiletea, nimemtuma halawa ameniletea. Kwa nini umpende? Namuagizia halawa hakuniletea. Hata mtoto anajua kwamba kitendo ndio mahaba, si mdomo. Law anna alwalid yaqul ana uhibbuka la uhibbuka mtoto, thumma haoni bilfi'l ametabikisha kwamba mpenda kweli, mle mtoto ataamini na ni mtoto. Fakaifa bilbaligh alaqil alladhi yad'i mahabbata Allah thumma hafuati dini ya Allah? La shaka anna hadha dha'f, la shaka fi alfahm. Yawma tashaqqaqu al-ardu anhum siraa, siku hiyo, siku ya kiyama, ni siku ambayo kwamba baada ya kuvujua ile parapanda ya pili, tashaqqaqu al-ardh, ardhi itapasuka kama kupasuka mte kwenye ardhi, itapasuka, wale maiti wote watatoka siraa, tena mbio wakielekea mahshar, kwenye uwanja wa hisabu. Itapasuka, watoke maiti wote tena haraka haraka wanakimbilia kwenye hisabu. Dhalika hashrun alaina yasir. Na hivyo kufanya hivyo Allah asema si uzito kwake, ni jambo lepesi sana kwake Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna uzito wote, wala hakuna uzito wote.
Allah subhanahu wa ta'ala sema nini? Wama amruna illa wahidatun kalamhil basar. Kalamhin bil basar. Ni kama lamhatu basar, kupepesa tukisha kitu kishakuwa. Allah akbar. Sasa kuna uzito gani kwa Allah? Qadri ya tarf, lamhat basar, kitu kishakuwa. Hivi ndivyo amri ya Allah inapotoka, mambo yanakuwa hivyo. Sasa kufufuliwa sisi sote mahali pamoja, watu wote, yakun hadha kalamhin bil basar, lahdha, kila mtu ashasimama. Hakuna uzito wote Allah anaona wala anapata. Allah akbar. Na hii ni baada ya kuvivia parapanda ya pili. Jaa fi sahihain min hadith Abi Huraira radhiyallahu anhu warda, ile hadithi ya kufufuliwa baada an-nafkh nafkhatain, taelezea kwamba walifufuliwa watu yambutun min kuburihim kama tambutu al-baql. Thumma qala radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم فينزل أو فيمطر السماء 40. قيل كوليزwa 40 ماذا؟ 40 يوما. قال أبو هريرة أبيت. Akaulizwa tena 40 shahran, قال أبيت. 40 sanatan, قال أبيت. Nimekataa zote. Yani sina hakika, hakunibainishia mwenyewe ni 40 ngapi. Yanzilu hadha al-matar 40 fayambutu الناس kama miti ya mboga inavyomea na nyasi. Wazi? Kwa sababu mwanadamu akishakuzikwa akioza kwenye kaburi hubakia ajbu dhanab, kama mbegu yake ile haishi. Ajbu dhanab jaa fi alhadith, ile tabakia haishi. Sasa ile huwa ni mbegu yako kwenye ardhi, kama mbegu mpandwa. Hii mvua ikishuka 40, ikiwa ni sana wala shahar wala yaum, itamea ile mbegu yako. Sasa minhu turakkab khilqat al-insan, kama fi alhadith, minhu turakkab. Kwenye ile ajbu dhanab ndo maumbile yako yataanza kupandika, utaumbika tena kwa amri ya Allah, atakuumba tena, utamea, utatoka kwenye makaburi kama mte unaopasuka kwenye ardhi baada ya hiyo mvua, kwa sababu tayari mbegu yako iko kwenye ardhi. Hiya ajbu dhanab ni mfupa mdogo uko chini ya mgongo, ukuta wa mgongo, juu ya al-aliyatain hapo. Sasa hiyo kifupa haiozi, hata ukaoza wewe mwili mzima inabakia. Faminhu yurakkabu al-insan, khalqu al-insan. Alafu baada dhalik anainuka, anatoka kwenye kabr naenda kwenye hisabu. هذا في الصحيحين. وجاء في صحيح مسلم من حديث عبد الله بن عمرو أصرح زيدي من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه في حديث طويل ميكاتا pale mwisho asema thumma, asema Mtume sallam, thumma yunfakhu fi sur, kisha itaviviwa ile parapanda sur, fala yasma'uhu ahadun illa asgha litan au laitan, illa asgha litan wa rafa'a lita. Asgha yani amala, wallit al'unuq, wallit al'unuq. Itakapo kuviviwa parapanda, kila mtu atamailisha shingo yake, yamil unuqu thumma yarfa, yamil asgha litan wa rafa'a litan, kama fi alhadith, yamil wa yarfa. Qala thumma yunfakhu fi as-sur fala yasma'uhu ahad, yoyote nasikia sauti yakiviviwa illa asgha litan, wala walio hai watalalisha shingo watakufa, wa rafa'a lita, alafu ya pili atafufuliwa, tainuka. Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam wa awwalu man yasma'uhu, mtu wa kwanza atakakusikia ile parapanda imeviviwa, sasa watu wainuki, ataka kuinuka. Wa awwalu man yasma'uhu, ataka kuisikia yani kulala na ataka kuisikia kupondoka. Rajulun yalutu khusa iblihi, rajulun yalutu khusa iblihi, huyo ndo mtu akaanza atakisikia ile Israfili na vivia, yeye pia ataanguka, atakufa. Yalut Yamil yani yusghi lita. Atakuwa kazi yake ni amekaa mahali kwake nyumbani mwenyewe anatengeneza khus. Khus ni ile birka hujengwa hivi, ikaekwa kwa udongo ikatengenezwa, alafu ikatiwa maji, ngamia akaja akanwa. Birika ile ngamia nyembamba inatengenezwa kwa udongo, alafu inaingizwa maji ndani, ngamia anakunwa. Sasa alikuwa kwenye shughuli yake ya shamba kawaida, anatengeneza khus ya kuunishwa ngamia maji. Yalutu yani yakhlitu, anachanganya maji na udongo, alafu anajenga ile khus kuja kuingiza maji ngamia wani. Huu ndo mtu wa kwanza atasikia hiyo nafkha ya Israfil. Awwalu man yasma'uhu rajulun yalutu khusa ibli fayas'aq. Yeye hapo hapo atakufa. Angalia ulimwengu ulivyokuwa hauna dhamana. Hauna dhamana kabisa. Huyu hujenga nini? Khus yake. Lahdha atahu almaut. Hakuna notice, hakuna lolote. Mauti iko karibu sana na mwanadamu. Ungeiona mbali. Hakuna dhamana. Ulimwengu amiliana nao hivyo. Bin Umar يقول رآني الرسول صلى الله عليه وسلم أبني بيتا بالطين, yani anajenga nyumba yake ya udongo. Famarra bi ar-rasul صلى الله عليه وسلم, Mtume صلى الله عليه وسلم akapishana naye akamwambia Ibn Umar, ma hadha? Ina tukacha nyingi ubeba nyumba kuna nini? Inma yakfika an taf'ala hakadha wa hakadha. Akatukua ile mdongo akapapa akamwambia tayari hiyo nyumba nenda. Masaa yote jenga nyumba. Allah akbar. Ambapo poteza time wewe. Poteza time wewe kujenga nyumba hiyo. Allah akbar. Hadha huwa. Sasa ikiwa mtume amemwona bin Umar anajenga nyumba ya mawe na udongo anafanya yalud atin wa yabni baita. Amwambia poteza wakati, fanya hivi wanaondoke. طيب اللي يبني القصر كم يأخذ السنة ولا سنتين؟ انظر هذا الحال وهذا الحال. على كل حال الله المستعان. Lakini hii ndio hali ilivyo. Itaka ulimwengu tuuelewe namna kwenda nao, ila mwisho utakusonga. Fayus'aqu an-nas, na watu wote kisha watazimia baada ya huyu, wataanguka wafe baada ya huyu alladhi yalutu khusa ibli. Thumma yursilu Allahu mataran kattal, itashuka mvua haikatiki, wingu zito. Hiyo 40 sasa, ikiwa ni miaka, ikiwa ni siku, ni miaka, muhimu itashuka mvua kubwa. Baada ya hapo asema fayambutu minhu ajsadun nas, ianze kumea miili ya watu. Thumma yunfakhu fihi ukhra, yunfakhu fihi ukhra au yanfukhu fihi ukhra, kisha Israfil atavivia ile ya pili. Fa idhahum qiyamun yanzurun, watasmama masaa ya pili. Hii ndio hadhi المسألة. يقول ابن كثير رحمه الله في تفسيره يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، قال ذلك أن الله تعالى ينزل مطرا في السماء، atateremsha mvua kutoka juu, tambutu bihi ajsadul khalaiq fi quburiha, zitamea ile miili kwenye makaburi na itatoka. Kama yambutu alhabbu fi thara bilma, kama mbegu inavomea kwenye mchanga ikipata maji inapotoa ule mti. Fa idha takamalatil ajsad, baada ile mvua ile miili ishatoka nje ya ardhi, shamea, haina uhai sasa. Bado uhai haijacha, ni miili tu imerudi, bado roho sasa. Miili isharudi, bado roho. Baada ile miili ishajitokeza kwenye ardhi, ishatoka nje, asema amara Allahu Israfil, sasa ndo atamrishwa Israfil, fayanfukhu fi sur, atavivia ile parapanda, kwa sababu hizi roho zote ziko pale kwenye parapanda, zitatoka kwa ile tundu sasa, zitatoka hapo. Fayanfukhu fi sur, atavivia kwenye ile sur. Waqad udi'atil arwah fi thuqbi as-sur, zile roho zote udi'at, zimewekwa pale, zimehifadhiwa pale kwa ile tundu. Ndio maana akifanya akipuliza hivi kivivia, zaruka, zatoka, zitatoka zote zile arwah, ziruke. Fa idha nafakha Israfil, Israfil akishakuvivia fihi katika ile sur, Kharajatil arwah, zitatoka zile roho, tatawahaju baina samai, wazazunguka. Kila roho itakuwa inaogelea inazunguka. Yafanya nini? Fayaqulu Allah azza wa jalla, Allah taziambia zile roho sasa, wa izzati wa jalali, hapa na nafsi yake Allah sema la tarji'anna kullu ruhin ila aljasadi alladhi kanat ta'muru. Akazipa amri zile roho sasa, alikuwa zabembea kwenye hewa huko, zizunguka tu. Kila roho sasa irudi kwa ule mwili husika ulikuwa nao duniani. Subhanallah. Kam miili mingapi itakuwa imetoka sikia? Na roho ni ngapi zilivyo nyingi? Na kila roho inajua mwili wake. Hakuna roho yako itakwenda ingia kwa mwili wa huyo abadan abadan. Kullum fi kitabin mubin muqaddar mastur wa ma'mur min qibali Allah subhanahu wa ta'ala. Fatarji'u, asema fatarji'u kullu ruhin ila jasadiha, kila roho itaruka itafute mwili wake ulipo ende ingie. Hakuna kwamba roho yake ije kwa huyu huyu enda. Hadha ilmu Allah subhanahu wa ta'ala wa qudratu Allah subhanahu wa ta'ala. Fatandubu fihi kama fatadibu fihi kama yadibu sum fi alladhir, ingie kwenye mwili ile roho ianze kutambaa na isambae mwilini kama sumu inavyosambaa ukiumwa na ladir, nyoka ama akraki akikudunga hapa inasambaa mwili mzima. Sasa ndio uhai, ile roho ikikuingia inasambaa kote, unarudi unakuwa hai. Hadha ila akhir kalamihi rahimahullah. Hii ndo na ndo hikma kuvivia. Ile kivivia zile arwah wazimewekwa kwenye ile naqr, ile fuqb, ile tunda, ile sura. Sasa zinaruka, kisha Allah ataambia kila roho itafute mwili wake husika ingie, wala hazichanganyikiwi. Wewe uziko utakapokuzikwa, zikwa ardhi yoyote kwenye hii ardhi, lile roho itakwenda mpaka ile ardhi wewe huko hapo nje itakutafuta, itakuingia. Hakuna kuchanganyikana mambo la. Hadha qudrat Allah, hadha huwa. Faaruni madha khalaqa alladhina min duni. Hii hadha khalqu Allah wa amru Allah subhanahu wa ta'ala. Nahnu a'lamu bima yaqulun. Mwisho Allah kamaliza kwa onyo, tahadhari kali. Hii ni khabar, maana at-takhwif wat-tahdhir. Sio kama ni habari tu tusimuliwa tupewa habari, maanahu at-tahdhir wat-takhwif. Nahnu a'lamu bima yaqulun. Allah anaposema mimi najua wanayoyasema. Wewe umeelewa nini hapo? Ni mzaha, hakuna mzaha hapa. Sasa haya ni mambo hatari yani. Yani endeleeni kusema hamnayasema, mimi nayajua. Wayastalzimu min ilmihi bidhalik annahu yuhasibuka alayhi wa yujazika bih. Ndio maana yake. Kwa hivyo mimi najua wale wanaoyasema, yani wale wanaopinga ba'th, wanaopinga nushur, wanaopinga yaumul qiyama, waendelee kupinga. Kama wao hawaamini kufufuliwa waendelee, lakini Allah sema mimi najua wanaoyasema, yani na nitakwenda kuwahesabu na niwalipe. Ndio maana yake. Hadha yadullu alayhi dalala al-luzum, yastalzim min dhalik, kwamba Allah yuhasibuk wa yujazik. Kwa hivyo mtu aendelee kupinga kufufuliwa, anapewa tahadhari na Allah anaonya. Nahnu a'lamu bima yaqulun wama anta alaihim bijabbar. Aambiwa sasa mtume, wewe wafikishie tu. Wakipinga ba'th, wakipinga nushur, wakipinga kiyama, wachana nao, haikuhusu tena, haikuhusu tena. Wama anta alaihim bijabbar, yani la tujbiru, lasta bimujbirin lahum. Wewe huwezi kuwatiza nguvu kwamba lazima waamini kiyama, wamekufuru, achana nao, waachie. Lakini waambie mimi najua wanaoyasema. Na wewe usiende mbio kujilazimisha na wao. Wewe yako ni albalagh faqat, in alayka illa albalagh. Befikisha. Yule anayekataa kiyama hakuna, sio atulie tu, si atakuja kukiona. Atakuja kukiona, atakuja kukiona kile kiyama. Wama anta alaihim bijabbar, lasta bimujbirin lahum wa mukallifin lahum, la, wewe waambie wa khalas. Fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id. Allah subhanahu wa ta'ala amemaliza hii sura kwa amri kwamba Tukumbushe watu kwa Qur'ani. Fadhakkir bil Qur'an, tukumbushe watu na tuwaidhie watu kwa Qur'ani. Mauidha siku zote yatakaye mukhifa, mawaidh yatakayebeba ilmu wa yuntij khawf. Na ndio maana kwenye kutub الصحاح zote na sunan, kutub alhadith موجود فيه كتب الرقائق، هي المواعظ يعني في صحيح البخاري موجود، في صحيح مسلم، في السنن. Hizi vitabu vya ilmu, lakini mbona ndani yake vatiwa kutubu الرقائق؟ لأن هي ثمرة العلم. Maana Bukhari kuteko kitabu الرقاق au الرقائق kwenye sahihi yake, ثم kataja umur fi الخوف من النار والتخويف والعذاب وعذاب القبر و hizi mauidha ameweka kwenye kitabu chake cha ilmu. Kwa nini? Kwa sababu ndio matunda ya ilmu. Ilmu kama haitokurithisha hofu na khashia lillah, hiyo si elimu. Na ndio maana kwenye hizi kutub za hadithi wameweka kusudi hizi abwab, mtu asichukue ilmu mujarrad anil amal, akawa yeye yahfadh wa ya'lam wa ya'lam wa yufarri' wa indahu. Na ukimsikia akizungumza ilmu kathir موجود, lakini thamara ya ile ilmu hakiwa hakuna, hadhi khasara, hadhi khasara wallahi bila shak. Kwa hivyo, kwa sababu malengo ya ilmu jamaa, an tantafi'a biha walau qalla, hata kama una ilmu ndogo lakini ikakunufaisha kaitumia, wallahi anta fi khair, kuliko alokusanya muluku wa ilmu nantafi' bih. فالعبرة هو الخوف. فذكر بالقرآن. Lakini utakapokuwakumbusha watu kwa Qur'ani, wote watakumbuka, wote wataidhika? La, kutagawanyika grupu mbili. التذكير بالقرآن ايش النتيجة بعد ذلك؟ النتيجة mambo mawili, فيه قوم يتذكرون وفيه قوم لا يتذكرون. هذا هو jawabu mbili. Utakapokuwalingania watu kwa Qur'ani na sunna ya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu bil Qur'an yani was sunna dakhila taba bila shak. Kuna watu watakubali, yastajibuna lillahi walirrasul, kuna watu ma yastajibun. Hata ukaambia qala Allah qala rasul, hawasikii kabisa. Na ndio maana akasema Allah, man yakhafu wa'id, yani wa'idi, yule atakayekuogopa adhabu yangu, huyo tu ndo atainufaika na Qur'ani. Yani fadhakkir bil Qur'an, inma yatadhakkaru man yakhafu wa'id, inma sayatadhakkaru man yakhafu wa'id, yule atakayekuniogopa mimi na adhabu yangu, huyo peke yake ndo atanufaika na mauidha ya Qur'an. Kwa hivyo ni lazima mauidha ya Qur'ani hayawezi kukunufaisha ikiwa kwenye moyo kuna uchafu. Kwa hivyo kwanza ni lazima moyo uwe safi, toe uchafu wote wa uchafu wa bughdhu, uchafu wa nifaq, uchafu wa shirki, uchafu wa bid'a, uchafu wa hasad, uchafu wa kila aina. Ndio Qur'ani ikisibu moyo mzuri unaokusafishika, yamfa biidhnillah, tantafi biidhnillah subhanahu lakini ta'ala. Lakini ikiwa nyoyo zetu fihi ghabash wa fihi khubth wa fihi marad, basi huyu inshallah wewe msomee khatma nzima, ma yatta'idh bihi, ma yatta'idh bihi, mathaluhu kamathal kalb. Hadha tabakia hiyo. Kwa hivyo ndo Allah akasema man yakhafu wa'idi, yani alladhi yakhafu adhabi wa wa'idi huwa alladhi yatadhakkar bilQur'an. Kwa hivyo fi alhaqiqa hii aya mukhif jiddan, natia hofu, kwa sababu kituangalia sisi hali zetu ni wachache kunufaika na mauidha Qur'ani. Idha natija yake ni kwamba sisi hatuogopi, hatumuogopi Allah, hatumuogopi Allah. Ndio kweli. Hii hali tunaoishi sahihi, ahwali zetu, هل نحن نخاف وعيد الله؟ إذن لا ننتفع بالقرآن، نقرأ ونقرأ وندرس ونحفظ ونقرأ، lakini ikiwa hatutanufaika nayo basi itakuwa hasara ikhwan. Kwa hivyo hii aya tuweze kujipima sisi, hal nahnu mimman yatadhakkar idha wu'idha wala la? Unzur halak. Je, utaingia katika wale man yakhafu wa'id Allah unufaika na Qur'an?
Au hauko hapo? Ikiwa hatujanufaika na mauidha ya Qur'ani, hali zetu dhaifu, ina maana la nakhafu wa'id Allah, hatumuogopi Allah wala adhabu yake. Wala shaka anna hadha khatar kwako. واضح؟ طيب، هذا آخر هذه ختام هذه السورة، ولله الحمد والمنة. Tumemaliza إن شاء الله تعالى هذه السورة، سورة قاف، بإذن الله تعالى. Tutakuja kuendelea wadhariyat إن شاء الله تعالى الدروس القادمة. نكتفي بهذا القدر.